Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Juma Lokole kwenye hii peji ya backup account ya Juma Lokole baada ya kuwa ameposti Zuchu na Diamond Platnumz picha yao pamoja na kusema kuwa hawa watu jamani hawajaachana. Hawa watu ni mpaka kifo mpaka kiama. Watu wamefurahia kweli kwa sababu hii ndio taarifa ambayo baadhi ya watu walikuwa wanataka kuiona, lakini kuna wengine ambao wamebe disappointed sana, wamekerwa sana na kitendo cha Zuchu kuweza kumsamehe Diamond Platnumz na kurudiana naye. Wamekerwa sana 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 sana, ambako huyu hapa anasema hilo nilijua tu, akaweka emoji za kucheka. Huyu anasema kwamba umepotea kwamba umepotelea wapi? Okay, kwa sababu kwamba Zuchu ni kama mimi tu. Huyu anasema kama wewe kwa Baba John sio? Huyu anasema kuna mambo ni ya kukaa nayo mbali, kwa sababu kwamba kwako hata Zuchu hafui dafu, kama familia hatuna neno kati yenu na mashemeji. Huyu anasema kwamba naona unajisema. So yeah, watu wanasema kuwa Zuchu ni kama wao wanavyoteseka kwenye mahusiano yao na wanang'ang'ania kweli kweli. Huyu anasema kwamba mi nilisema jamani, msimwamini Zuchu, ona sasa hii. Huyu anasema kwamba yana muda basi ndugu yangu. Huyu anasema da, tumedharirika jamani. Huyu anasema kwamba mimi sijadharirika jamani, kadharirika yeye aliye andika talaka Insta alafu kashindwa kujikaza. Huyu anasema mimi hapana jamani, kwani ya lini hii? Huyu anasema kwamba kwa hiyo anasemaje? Kwa hiyo nyie jamani hamtaki watu warudiane. Huyu anasema mimi na mke wangu wote tumeumbuka. Anasema tunajadili sana tulijadili sana uhusiano hili usiku mida ya half time. Huyu anasema kwamba mkome umbea, kwa sababu kwamba shetani na mama mkwe wake wanalia. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba mbona tulijua tu. Anasema huyo naye kwani anapa kwenda sasa? Huyu anasema we dada wagonjwa unawahudumia muda gani? Huyu akaja akasema kwa nia yako nisipate mshahara wa mwezi huu sio? Haya. Huyu anasema saa itakuwaje? Kamtagi hapa rafiki yake anaitwa Naina. Akasema kwamba da, ila huyo Zuchu da. Huyu akaja akasema aibu utaona wewe, kwa sababu kwamba watajua wenyewe bwana, sisi hatuhusu, wanatuchanganya. Huyu akaja akasema ili mradi tu watuvuruge. Huyu akaja akasema ila Juma mimi nawapenda bwana. Huyu akaja akasema kwa anasemaje huyo? Anasema kuwa I sincerely wish Zuchu and Diamond Platnumz the best wishes. Sasa kwamba hivi we Zuchu, tulivyokupambania kweli kabisa ndo umeamua au tulipe haya kweli? Huyu anasema sasa Zuchu ataenda wapi? Simba naye ataenda wapi? Kwa sababu kwamba hebu warudiane jamani, nafsi zetu zifurahi jamani, tunawaombea. Huyu anasema kabisa wengine tuliumia kama tunawajua. Huyu akaja akasema huyu Zuchu da, anasema ni mimi kabisa. Najitangazaga kabisa simtaki tena. Lakini simalizi siku mbili naanza kumlilia na kumuomba hata nimsikie tu. Huyu anasema yani siku hizi bwana umbea wa Juma Lokole hauna radha kabisa, tofauti na wa Maimartha. Anasema tuwekee notification ukiingia tu umbea. Sasa kwamba Zuchu aliimba kabisa kwamba Lokole utamcheka na leo nimejionea unavyomcheka. Huyu anasema kwamba Zuchu aliimba, amerudia comment. Huyu akaja akasema kwamba huyo mwanamke amejisusa. Yaani kama mnaweza kumuokoa muokoeni jamani, maana hajipendi mno. So hapa anasema eti Zuchu kajisusa. Zuchu kajisusa. Huyu hapa anasema Zuchu ni kama mimi tu kwa mume wangu, kila siku nalalamika kwa tabia mbaya zake, lakini mimi simuachi. Huyu anasema mimi mtupu, kwa sababu kwamba ndio uache sasa kulalamika, si umekubali mwenyewe. Huyu anasema wengi dada nje jua kali sana, kwa sababu kwamba kwanza wanaume wote wanafanana, twende wapi tena? Ngoja nimtumie text hapa. Huyu anasema njoo muone huku mwenzenu. Huyu akaja akasema kwamba hongera sana na nikushauri kuwa siku hizi hakuna kuachika, kikubwa hudumu napata, basi pambana na ndoa yako. Ukiolewa na wanaume wangapi wakati kwamba ukaolewe Ukiolewa na wanaume wangapi wakati sisi wanaume wote ni sawa, ni wale wale. Dadangu pambana, hakuna kuondoka. Huyu akaja akasema unaachana na mume wako unaenda kuwa danga la mume wa mtu wako. Huyu akaja akasema kwamba kaa ila waja. Huyu akasema kwamba kwa kuwa ni mume wako ng'ang'ana dadangu, ng'ang'ana dadangu ni haki yako. Huyu anasema tuko wengi mno. Huyu hapa anasema kwamba atakuwa na mazuri yake mengi yamezidi mabaya. Siku mabaya akizidi uzuri wake utamuacha mwenyewe. Huyu akaja akasema kuwa nashukuru sana umenichekesha leo. Nimecheka kwa nguvu. Huyu anasema kwamba njoo usome ujumbe wako huku kuna mtu akakuandikia. Huyu anasema kwamba nakusaidia Mai, nampenda hivyo hivyo na tabia yake mbaya. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba mwanaume wa haki yako hawezi kukusumbua, acheni kujazana ujinga. Huyu anasema jamani kiki zitataua. Huyu akaja akasema kwamba usituchanganye, tunasubiri tamko la queen wetu. Tunaendelea au? Huyu akaja akasema haya sawa, ni vizuri. Ambaye hapati mtoto ana changamoto ya uzazi, hashiki mimba, nguvu za kiume, anicheke. Okay. Anasema Zuchu na Diamond ni kama mwa fulani na huyu akaja akasema sio watu tu, mimi mwenyewe nilijua hilo. Huyu akaja akasema mwenyekiti wa kushiashia. Huyu akaja akasema kuwa ila mdogo wangu anasema ja kajua kutuweza. Kwa sababu kwamba huyu King'ang'a Promax hawezi kuachana na Diamond, atapigwa matukio mpaka kifo kimtenganisha na Diamond. Kwa sababu kwamba hata Diamond ni king'ang'a wa Zuchu, ni vile tu amumuoni. Angekuwa hamtaki asingekuwa kutwa kulia asamehewe.